Ni siku kadhaa zimepita toka Diamond Platnumz atangaze kumtafuta mzee ambaye alivutiwa sana na hadithi ya maisha yake, historia ya maisha yake ambayo alipitia. Ni mzee ambaye amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ambaye anaelezea jinsi gani ambavyo alifilisika kutoka kwenye utajiri mpaka kuanza upya tena kimaisha. Sasa Diamond Platnumz alitoa taski kwa yeyote yule ambaye atamfahamu mzee huyo au anamfahamu mzee huyo, angependa kukutana na mzee huyo. Finally leo hii tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2024, Diamond Platnumz ametimiza ndoto yake ya kukutana na mzee huyo ambaye alikuwa tajiri hapo awali, lakini kwa sasa maisha yamebadilika na ana haso tena, anajitafuta tena upya. Na Diamond Platnumz ameweza kumshika mkono mzee huyo kwa kumpa pesa kiasi cha shilingi milioni 10 za Kitanzania. Karibu sana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Nikukumbushe tu wewe ambaye haujawa mwanafamilia wa Rick Media unakosa vingi sana, kwa sababu kuna mengi ambayo tunayaposti kupitia YouTube channel yetu ya Rick Media. Cha kufanya, subscribe sasa YouTube channel ya Rick Media. Ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Rick Media inadhaminiwa na Goldberg Beer nambari 1 nchini Tanzania, bila kuwasahau Magic Builders International, wauzaji wa bidhaa za ujenzi kama vile White Skim Wall Putty pamoja na Magic Gypsum Board. Lakini pia tupo na Mtash Motors, wauzaji wa magari, na mwisho kabisa tuko na Webline Computers, wataalamu wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Yes, as I told you kuhusiana na Diamond Platnumz leo hii ametimiza ndoto yake ya kukutana na Mzee Makosa, mzee ambaye amekuwa akitrend kwenye mitandao ya kijamii kutokana na simulizi ya maisha yake. Ni mzee ambaye ukimsikiliza anachojaribu kueleza utajifunza kitu kwa wewe ambaye unajitafuta kimaisha au umejipata kimaisha. Anaelezea jinsi gani ambavyo alistruggle kutoka kwenye utajiri mpaka mwisho wa siku kufilisika kabisa. Na Mzee Makosa leo amekutana na Diamond Platnumz ofisini kwake Wasafi Media pale Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, na Diamond Platnumz amemkabidhi shilingi milioni 10 mzee huyo kama kumshika mkono katika safari yake mpya ya maisha, kwa sababu obvious hatutaki kukata tamaa. Inawezekana pia Mzee Makosa akarudi katika nafasi ambayo alikuwa nayo hapo awali, au nafasi au uwezo ambao alikuwa nao hapo awali wa kuwa na kipato kikubwa sana. Mimi nimejifunza kitu kutokana na hiki kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya, kwa sababu Diamond ni moja kati ya watu ambao wamefanikiwa sana kimaisha. Ni mtu ambaye ametoka kwenye maisha ya chini na mpaka sasa hivi ni moja kati ya mabilionea ambao wako ndani ya Tanzania. Kufanya hivi, naamini kwa kuiona pia hiyo interview ya huyo mzee, anaamini sana na yeye kwamba kesho inawezekana akashuka. Na ndio maana ukifuatilia watu wengi wa karibu wa Diamond Platnumz wanakuambia Diamond Platnumz anaogopa sana kupoteza kwenye maisha yake, na ndio maana obvious amekuwa aki work hard kuhakikisha kwamba hawezi kurudi tena alipotoka. Ni moja kati ya wasanii mabahili sana linapokuja kwenye swala mazima ya matumizi yasiyokuwa na maana. Anaweza kutumia pesa nyingi kwenye muziki wake, lakini umwambie leo Diamond Platnumz sijui tukatumie kwenye bata milioni 5, kwa mujibu wa watu wake wa karibu, unaambia hilo swala ni gumu sana kumconvince Diamond, na hata kama akitoa basi ujue kabisa kesho atanungunika sana. So ni mtu ambaye anaogopa sana kurudi nyuma. Naamini alipoona hii interview ya huyu mzee akaona kwamba da, aisee, kumbe chochote kile kinawezekana kwenye maisha, na akaguswa, akatangaza nia ya kutaka kukutana na mzee huyo, na final leo hii amekutana naye Mzee Makosa na amemkabidhi milioni 10. Big shout out kwa Diamond Platnumz, hongera sana bro, keep inspiring watu wengine ambao wamekuwa wapo mtaani, kwa sababu kufanya hivi unajenga watu kwamba unapofanikiwa basi inabidi ugawane na wenzako ambao wapo chini. Pia kuwashika mkono wenzako ni kitu muhimu sana ukishakuwa na uwezo fulani, kwa sababu obvious Mwenyezi Mungu anapokuinua anaamini kwamba kuna wengine pia utaenda kuwashika mkono, ni kama vile ambavyo Diamond Platnumz amefanya leo hii.